Tumekuja leo kuona hali halisi ya watoto wanaoripoti katika shule zetu za sekondari zilizo katika halmashauri ya mji wa Bunda. Kwa ujumla hali ni nzuri, wazazi wanaendelea kuleta watoto na naamini ndani ya wiki hii asilimia zaidi ya 90 ya watoto watakuwa wamesharipoti shuleni, kwa sababu mwamko umeshaanza kuwa mkubwa na tutaendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba watoto waweze kuripoti. Mimi natoa wito kwa wazazi, angalau ifikapo siku ya Jumatano watoto wote wawe wamesharipoti, hata kama hawana sare za shule, ili waweze kuwepo shuleni kwa sababu ufundishaji unaendelea. Na jambo lingine la msingi sana, elimu inahitaji uwekezaji. Uwekezaji mmojawapo ni wazazi kutoa chakula shuleni. Na nitoe wito kwa mwaka huu tunaoanza, na Mungu ametupa neema ya mvua na chakula kipo. Wakuu wa shule na wazazi wakae, kila shule lazima kuwepo kwa chakula. Haiwezekani mtoto aweze kukaa kuanzia asubuhi mpaka saa 11 bila kula chochote. Tunaumiza watoto na watoto wetu wataugua magonjwa ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo natoa wito kuhakikisha kwamba wazazi washiriki katika kutoa chakula shuleni. Na jambo lingine ambalo nilisisitize katika kuripoti, natoa wito pia kwa watendaji wa kata, mitaa na vijiji, ifikapo kuanzia Alhamisi na kuendelea, waweze kuchukua hatua kali za kisheria kwa wazazi ambao hawatapeleka watoto shuleni. Na alisisitiza hili kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za umaliziaji wa madarasa na madarasa yameshamalizika. Ni jukumu la wazazi kupeleka watoto shuleni. Sasa hili jukumu, kuna wazazi wengine wazito kupeleka watoto shuleni, watoto wengine wanachunga ng'ombe, wengine wamepeleka sehemu tofauti. Kwa hiyo kila mkuu wa shule awasilishe kwa majina idadi ya watoto ambao hawajaripoti shuleni kwa kila shule, ili tuweze kuwatafuta wako wapi, na tukianza mapema tunaweza kusaidia watoto wengi wakaripoti shuleni. Mimi nimeagiza ni marufuku mtoto kuzuiwa kuripoti shuleni kwa kisingizio chochote, iwe ya sare ya shule, iwe ya vifaa vingine, sijui kwanja, sijui jembe, sijui fagio. Hapana, hata kama ana rubega aje shuleni. Sisi tutamalizana na wazazi hapa shuleni. Leo kuna wazazi wamekuja ofisini kwangu na watoto kwamba hawana uniform, mkuu wa wilaya nisaidie. Nikasema mimi siwezi kusikiliza, kwanza peleka mtoto shuleni, kwa sababu hizi nguo walizokuja nazo aende nazo shuleni, alafu haya mambo mengine tufanye baadaye. Kwa hiyo natoa wito wazazi tupeleke watoto shule, ni lazima na sio hiari. Na safari hii tutafunga wazazi kwa sababu watu hawajawahi kuonja. Mwaka jana nilikamata tukawaachia baada ya watoto kuripoti. Safari hii tunakukamata na mahakamani tunakupeleka pamoja kama mtoto ameripoti, kwa sababu natupotezea muda. Walimu walishafundisha wiki nzima, saa hizi ni wiki ya pili walimu wanafundisha, alafu wewe bado hujapeleka mtoto. Hiyo hatuwezi kulea na ni msimamo wa serikali.